Yes, hujambo na karibu mwanafamilia wa JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusia kwamba subscribe channel hii, lakini endelea kutufuatilia. Tutakuwa nafanya poa zaidi na kuweza kupata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziangusha hapa kupitia JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi kama ambavyo imeshuhudiwa hii leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, Young Africans wametangaza kukamilisha usajili wa mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama. Awali ilikuwa ni tetesi za muda mrefu, mazungumzo ya hapa na pale, kejeli za hapa na pale pia zikiibuka kwamba pengine Young Africans wamekuwa wakimsajili Chama kila msimu, lakini akawa anacheza Simba. Safari hii imekuwa ni kweli baada ya deal kuwa done na ni rasmi sasa Chama ni mali ya Young Africans. Kwa maana hiyo ni kwamba msimu ujao mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama ataitumikia Young Africans na kuifanyia makubwa zaidi, pengine kama ambavyo amefanyia wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Tafahamu pia Clatous Chota Chama aliichezea Simba kwa takriban misimu 6 na hatimaye sasa ameondoka kwa miamba hao na sasa ameweza kujiunga na wananchi Young Africans. Na sasa ni rasmi anatarajiwa kwenda kukutana na utatu mtakatifu wa wananchi, ikimaanisha kikiwa kuna viungo wazuri kweli kweli ndani ya Young Africans: Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho pia akiwemo pale, Max Nzengeli. Kwa hiyo inatajwa kama itakwenda kuwa Yanga tishio zaidi kutokana na kile ambacho kinaweza kwenda kufanyika ama kwenda kutokea pindi ambapo Chama atajiunga na Young Africans. Hatimaye yametimia baada ya sarakasi nyingi za kuwania saini ya mwamba wa Lusaka Clatous Chama, hatimaye Yanga wameibuka na ushindi dhidi ya Simba kwa kiungo huyo wa Kizambia. Asubuhi ya leo Julai mosi, mapema tu klabu ya Young Africans ilibadilisha upepo mitandaoni kwa kumtambulisha fundi wa mpira Clatous Chota Chama ambaye habari zake ziligonga vichwa vya habari sana kwa wiki mbili hivi sasa. Hali ilivyokuwa hadi Yanga aweze kumchukua Chama, inatajwa kwamba baada ya kurejea nchini akitokea kwao nchini Zambia, Chama aliitwa na bosi Dubai ambako alikwenda kwa mazungumzo. Baada ya kufika Dubai, Chama aliongeza dau huku akitaka kutoa pesa aliyokuwa anaitaka hapo mwanzoni na kutaka apewe dola 350, sawa na zaidi ya shilingi milioni 8 ili aweze kusaini Simba. Lakini Chama pia alihitaji mshahara wa zaidi ya milioni 40 kwa mwezi ili asalie ndani ya klabu ya Simba, wakati Mohamed Dewji Mo Dewji yeye mwenyewe na kamati yake wakaona anafanya hivyo kwa sababu ya ofa ambayo ipo mezani kwake kutoka kwa Young Africans, ambapo tayari ilikuwa amesaini mkataba wa awali, hivyo kiwango chake kwa sasa hawawezi kumpa pesa hiyo ambayo anahitaji kwa sababu haiendani na kiwango alichonacho kwa sasa, na hivyo wakamruhusu aende anakotaka, kisha wakatakiana kila laheri. Leo hii Clatous Chota Chama ametambulishwa kujiunga na Young Africans kwa dola 350 sawa na zaidi ya shilingi milioni 820 za Kitanzania, huku ikitajwa kwamba atakuwa akilipwa mshahara wa kiasi cha shilingi milioni 35 kwa mwezi mmoja na kuwa mchezaji wa pili anayelipwa pesa nyingi katika timu hiyo baada ya Stephane Aziz Ki. Mmoja kati ya mchezaji aliyegonga vichwa vya habari na habari yake kuwa ya moto sana kwa takriban wiki ya pili sasa ni Clatous Chota Chama ambaye mkataba wake na Simba rasmi uliisha Juni 30, yani hapo jana. Sasa baada ya kuweza kusaini mkataba huo, kinachozungumzwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani ni kwamba Chama atakuwa ni mmoja ya wapambanaji katika klabu ya Young Africans kwa msimu 2024-25, ambapo timu hiyo itakuwa ikishiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup na mashindano mengine ambayo timu hiyo itapangwa kuweza kuyashiriki. Utambulisho huo umekuwa ni wa kwanza kabisa kwa klabu ya Young Africans kuelekea msimu mpya wa 2024-25, ambapo inatajwa pia hata aliyekuwa mshambuliaji wa Azam Prince Dube naye tayari amemalizana na wanajangwani. Kwa hiyo Chama na Dube ni mifumo minne ya Young Africans. Vuta picha hapa, kuna Clatous Chota Chama, kule kuna Prince Dube, Katika kikosi cha Young Africans chenye nyota wengine kama vile Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya ambao nao waliofanya wananchi kutembea vifua mbele msimu uliopita na kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara ya tatu mfululizo na kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa mara ya tatu mfululizo. Sasa Chama ambaye amemaliza mkataba wake na Simba na kutambulishwa hii leo kwa wananchi kwa mkataba wa miaka miwili, inatajwa ya kwamba kwa sasa ni kocha Miguel Gamondi akitazamiwa vile ambavyo ataweza kuwatumia wachezaji hawa, kwa sababu ana idadi kubwa ya wachezaji ambao ni key players, ni wachezaji wenye quality ambayo kila timu inatamani kuwa na angalau theluthi ama robo ya hao ambao wako Young Africans, lakini ni Yanga pekee ambao wameweza kuwamiliki wachezaji hao ambao karibu wote uwezo wao unafanana. Sasa hapa inatoa somo kubwa ama inatoa mwanga mkubwa kwa kocha Miguel Gamondi kuweza kujua ni nani ambaye atamtumia kwa wakati gani, aidha kwa kuanza naye ama kwa kuanzia naye bench ama kwa kufanyaje, lakini atakuwa ana idadi kubwa ya wachezaji ambao wanalingana katika ubora na uwezo. Yanga ya msimu uliopita ikiongozwa na Stephane Aziz Ki kwenye safu ya ushambuliaji ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi ya ligi kuu ikifunga mabao 71 na ilikuwa na wastani wa kufunga zaidi ya mabao mawili au matatu katika kila mchezo, na hapo waliuanza msimu huo bila ya kuwa na mshambuliaji hatari wakati kiasili. Nyuma yake Yanga waliondokewa na aliyekuwa mshambuliaji kinara Fiston Mayele, hivyo Kennedy Musonda na Clement Mzize walishindwa kuvaa viatu vya mkongomani huyo aliyetimkia kunako klabu ya Pyramids ya huko Misri. Ndipo wakati wa dirisha dogo alipotua Joseph Guede. Kutua kwa Joseph Guede kulikuwa na maana ya kwamba Gamondi alihitaji nguvu zaidi eneo hilo. Na je, kuongezeka kwa Dube kuna maana gani? Na vipi kuhusu Chama? Hii ni mifumo mitatu tofauti ambayo Yanga wanaweza kucheza ikiwa na wachezaji wa aina hiyo. Kuna mfumo wa 4-3-3, yani 4-3-3. Huu pia ni miongoni mwa mifumo maarufu na wa kisasa ambao unatoa uwiano mzuri wakati wa kushambulia na kuzuia, na unaundwa na mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Katika mfumo huo, Dube ambaye msimu uliopita alifunga mabao 7 katika ligi akiwa na Azam FC anaweza kuwa mshambuliaji kiongozi wakati akiwa pia kati ya nyota watatu wa mwisho kwa kushirikiana na Pacome, Max Mpia Nzengeli, Mzize au Mudathir Yahya ambaye hivi karibuni ametumika zaidi katika eneo hilo, na ndio maana msimu uliopita alimaliza kwa kufunga mabao 9 katika ligi. Kwa hiyo sasa ni nani ataanza na Dube itategemea na Miguel Gamondi atakavyoamka siku hiyo, lakini pia nani ataanza kati ya Chama ama Stephane Aziz Ki, ama kati ya hawa wawili wote nani ataanza, basi Miguel Gamondi ndiye ambaye ataweza kuamua ni nani ambaye anaweza kaanza. Lakini pia anaweza kuanza na Khalid Aucho kama kiungo pekee mwenye jukumu la kukaba, huku kushoto akicheza Chama na kulia akicheza Master Key, kati akisimama Prince Dube sambamba na Pacome Zouzoua. Mambo yanaweza kuwa tofauti zaidi kwa wapinzani kutokana na ushambuliaji ambao unaweza kuonekana kwa kwenda kwa lango pinzani kutoka kwa Young Africans. Kwa hiyo yote haya ni yale ambayo yanatazamiwa, pengine Young Africans watakwenda kuyafanya ama itakuwaje, lakini tusubiri tuone. Ila hapa nataka pia nikueleze kuhusiana na alichokizungumza Haji Manara baada ya Chama kusaini kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Haji Manara anaandika hivi katika mtandao wake wa Facebook, anasema nilijua ipo siku nitafanya kazi tena na hiki kiumbe. Nilijua na niliamini hivyo. Kuna wakati alikubali hata kutofautiana na mabosi zake wa zamani kwa kunitetea mimi. Chama baba, Chama baba, Chama we, njoo mwanangu. Anyau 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 Chama. Imagine being as wananchi. Imagine being as wananchi. Kama najiona hiyo siku, ombeni uhai wanayanga. Itakuwa kubwa mno na haijawahi kutokea before. Manara akisema ni nani nimfunge kamba za viatu mwezi wa 8, akiwa posti Mwamba wa Lusaka, akimposti Prince Dube sambamba na Stephane Aziz Ki. Mwananchi ni wewe ambaye utapendekeza kati ya hao natamani nani afungwe kamba za viatu na Bugatti Haji Manara wakati wa utambulisho wa wachezaji kwenye kilele Cha siku ya mwananchi? Hiyo naiacha kwako, utaamua we mwenyewe, lakini unaweza kuniandikia maoni yako hapa kupitia JAhctive TV. Tuandikie tu, shiriki nasi maoni yako hapo, umetazama vipi usajili huu? Mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kuhusu usajili pia utaendelea kuyapata hapa hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.